Nikimalizia, Bwana Waziri, ninakuomba tu nikupatie zawadi. Utakubali zawadi? Kuna kijana hapa anaitwa Douglas Rwanda Dhongotha. Yuko wapi? Ako wapi Douglas? Bwana Waziri, huyu kijana nimemjua akiwa mdogo. Wale wanajua alisomea shule kidogo hapa inaitwa Torema High School. Akapata grade mzuri karibu afunge apate A. Akatembea mpaka Kisii University. Akafanya degree Bachelor's of Science in Natural Resources. Huyo kijana hakumalizia hapo. Sijui nini ilimsukuma akaona afanye mambo ya samaki. Akaenda Kisii, the same Kisii University, akafanya masters ya fisheries. Hakutosheka. Ako na masters iko kwa mfuko, ako na degree iko kwa mfuko, saizi ako Lilongwe University anafanya PhD ya masamaki. Madam Betty ako na CV yake, nimetuma kwako sahi, mimi sina lingine. Hata ukirudi kule utarudi, tafadhali ndio tujue mambo ya samaki. Ameanza na degree ya natural resources. Ukitaka mambo ya mining, hiyo degree itamsaidia Mr. Mwangi kufanya mambo ya mining. Ukikuja mambo ya samaki na blue economy na maritime zote, akili. Mutigwe ni bwega, Murungu abutharime.
Mwega Women Rep. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe.
The DG, tumepewa directive leo na waziri. Huyu kijana alikuwa hapa anaitwa Gitonga. Lazima tumsaidie. Tumepewa hii instructive and we must do it. And also, waheshimiwa wetu wamesema tutigathie gucaria antu na unja tumanenkere wira anga tutina nchambe ibota kuruta wira.